Jinsi ya kumfanya mtoto awe na akili nyingi darasani. Habari zenu wazazi, walimu, walezi na wanafunzi wote. Leo tunaenda kuzungumzia jambo muhimu sana, jinsi ya kumsaidia mtoto wako awe na akili nyingi darasani. Karibuni sana katika mjadala huu muhimu. Akili si kitu kimoja tu. Kuna aina nyingi za akili na kila mtoto ana uwezo wake wa kipekee. Ni muhimu kutambua na kuendeleza uwezo huo. Chakula bora ni msingi wa akili timamu. Hakikisha mtoto wako anakula mlo kamili na wenye virutubisho. Hii itasaidia ubongo wake kufanya kazi vizuri. Mazoezi si kwa mwili tu, bali pia kwa akili. Mtoto anayefanya mazoezi mara kwa mara ana uwezo mkubwa wa kujifunza. Hii inasaidia kuongeza mzunguko wa damu kwenye ubongo. Usingizi ni muhimu sana kwa ukuaji wa akili. Hakikisha mtoto wako analala saa za kutosha kila siku. Hii inasaidia ubongo kupumzika na kuimarisha kumbukumbu. Kusoma ni ufunguo wa maarifa. Himiza mtoto wako kusoma vitabu vya aina mbalimbali. Hii itamwongezea msamiati na uelewa wa mambo. Kuandika huimarisha uwezo wa kufikiri na kueleza mawazo. Mtie moyo mtoto wako kuandika hadithi, shairi au hata kumbukumbu za siku. Hii itamjenga kiakili. Michezo kama vile chess, puzzles na sudoku huimarisha akili. Mtie moyo mtoto wako kucheza michezo hii mara kwa mara. Hii itamfanya awe mbunifu na mchangamfu. Hakikisha mtoto wako ana mazingira mazuri ya kujifunzia nyumbani. Mahali pawe patulivu, pasafi na penye vifaa vyote muhimu. Hii itamrahisishia kujifunza. Ikiwa mtoto wako anahitaji msaada wa ziada, usisite kumtafutia mwalimu wa ziada au mshauri. Msaada wa mapema unaweza kumsaidia sana. Usiache nyuma. Wasiliana na walimu wa mtoto wako mara kwa mara. Jua maendeleo yake darasani na changamoto anazokumbana nazo. Ushirikiano wenu ni muhimu sana. Mtie moyo mtoto wako na umpongeze kwa juhudi zake. Hata kama hafanyi vizuri sana, mhimize kujaribu tena. Kumtia moyo ni muhimu kuliko kumlaumu. Msaidie mtoto wako kuweka malengo madogo madogo na yanayoweza kufikiwa. Hii itamfanya awe na mwelekeo na kujiamini. Malengo yaliyofikiwa huongeza morali. Mfundishe mtoto wako jinsi ya kusimamia muda wake vizuri. Awe na ratiba ya kusoma, kucheza na kupumzika. Usimamizi mzuri wa muda huleta ufanisi. Usisahau umuhimu wa kucheza. Mruhusu mtoto wako acheze na afurahie utoto wake. Kucheza ni sehemu muhimu ya ukuaji wa akili na hisia. Maisha hayawi rahisi kila wakati. Mfundishe mtoto wako kuwa mvumilivu na kukabiliana na changamoto. Uvumilivu ni sifa muhimu ya mafanikio. Adabu ni muhimu sana. Mfundishe mtoto wako kuheshimu watu wazima na watoto wenzake. Adabu njema humjenga mtu. Mfundishe mtoto wako kujitegemea na kufanya mambo mwenyewe. Hii itamjenga kujiamini na uwezo wa kufanya maamuzi. Kujitegemea huleta uhuru. Uaminifu ni msingi wa uhusiano mzuri. Mfundishe mtoto wako kuwa mwaminifu na kusema ukweli. Uaminifu huleta heshima. Kwa kumalizia, kumbuka kuwa kila mtoto ana uwezo wake wa kipekee. Wajibu wetu ni kuwasaidia watoto wetu kufikia uwezo wao kamili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.